إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، إنه قد فاز المتقون. أما حديثنا اليوم إن شاء الله عن تدبر القرآن، فهو الله سبحانه وتعالى أمرنا بكتابه بالتدبر القرآن، فإن من أجل العبادات وأشرف القربات وأفضل الطاعات التدبر بكتاب الوهاب والفهم والتدبر بما فيه من المعاني قبل الحساب والعقاب، فهو دأب الصالحين وأولي الألباب، كما ذكر جل شأنه: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Baada ya kumshukuru Allah jalla sha'nuhu na kumtakia sala na salam kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuhimiza katika ayati mbalimbali juu ya swala la kuizingatia Qur'an wakati tunaisoma. Fal-Qur'an kalamullah wa sifatuhu, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala azim wa kalamuhu azim. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mtukufu, basi na maneno yake pia Al-Qur'an ni maneno matukufu, na hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameashiria katika sehemu mbalimbali katika kitabu chake Al-Qur'an. Ndio kitabu ambacho Allah jalla sha'nu amekiteremsha katika siku ambayo Lailatul Qadr, usiku wa cheo, siku ambayo makadiri ya mwaka mzima hupita katika usiku huo. Kadhalika ni siku ambayo malaika wanateremka mpaka kufikia katika wakati wa alfajir ikiwa ni amani. Kadhalika ni usiku ambao akifanya mtu ibada inakuwa inampita au ni bora kuliko ibada ambayo ataifanya ibada hiyo mja wa Allah katika masiku mengine kwa muda wa zaidi ya miaka 80. Yani lau mtu alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada fulani, kama alikuwa anaswali au anasoma Qur'an kwa miaka zaidi ya 80, basi hawezi kumfikia mtu ambaye amefanya ibada katika usiku huo wa Lailatul Qadr, siku ambayo imeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo ni kitabu kitukufu kimetoka kwa Allah, naye ni mtukufu, akakiteremsha katika siku tukufu. Ndio maana akakisifia kwa kusema dhalika alkitab, hicho bwana, hiyo Qur'an, hicho ndio kitabu. Kwa maana vitabu vingine haviwezi kufikia daraja ya Qur'an, kwa sababu ndani yake la raiba fi, hakuna shaka yoyote ndani ya Qur'an. Na hata wale Waarabu ambao walikuwa wamepea katika ufasaha walishindwa kulikanusha hilo na wakashindwa kuthibitisha shaka yoyote katika Qur'an, kwa sababu ni kitabu ambacho la raiba fihi, na ndio maana akakisifia kwamba ni hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo kitabu hichi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisifia haiendani na hailingani kwa Muislamu akakisoma kama anavyosoma vitabu vingine katika vitabu vya ilmu au vitabu vingine kama sahifa na magazeti. Ni lazima wakati unasoma utadabbar, uzingatie yaliyoko ndani ya hiyo Qur'an ili uweze kufikia malengo. Na hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika ayati mbalimbali, miongoni mwayo ni aya tuliyoitanguliza. Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Qur'an ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia Muhammad alayhi salatu wassalam kenye baraka nyingi, kitabu kina kheri. Lengo wasa liyadabbaru ayati, ili wapate kuzizingatia aya zake, sio kusoma tu, wazingatie yaliyoko ndani ya Qur'an. Waliyatadhakkara ulul albab, lakini wapate kukumbuka na kuonyeka wale ambao wana akili kwa kuizingatia Qur'an, na sio kuisoma tu. Unaweza ukawa umehifadhi Qur'an kwa miaka mingi, miaka 10 au zaidi ya hapo, lakini ikawa tukifungua juzuu amma, kuna sura ambazo unaswali kila siku kupitia sura hizo, lakini hujui maana yake wala uzingatie yaliyoko ndani ya zile sura. Kwa hiyo unakuwa unasoma tu, ni mujarradu tilawa, na hilo sio lengo la kuteremsha Qur'an. Lengo la kuteremsha Qur'an liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema, wallahi ma tadabburuhu bihifdhi hurufihi wa idha'ati hududi, wallahi haikuwa kuizingatia Qur'an ni kwa kule kuhifadhi herufi zake tu. Masha Allah, ana muraja mzuri, hafidh, hakosei.
Hiyo sio tadabbur. Na ikawa wakati huo huo yeye ni hafidh, lakini yudhi'u hududahu, ana hazingatii ile mipaka ya Qur'an, zile mambo ambayo ni ya haramu yeye anayaingia, mambo ambayo ameamrishwa yeye hayafanyi. Ni hafidhul Qur'an lakini katika wazinifu namba moja. Ni hafidhul Qur'an lakini ndio katika wezi. Hafidhul Qur'an lakini ndio msengenyaji. Ni mtu anasoma Qur'an lakini tabia zote mbaya na sifa zote mbaya anazo yeye. Al-Hasan al-Basri anasema huyo bado hajaizingatia Qur'an. Hata inna ahadahum la yaqul, anasema hata mmoja wao utamsikia akisema laqad qara'tu al-Qur'ana kulla, wallahi nimeisoma Qur'ani yote, lakini ma yura lahu al-Qur'an fi khuluqin wala amal. Ukitazama katika tabia zake huwezi kuona athari ya Qur'an, tabia zake, matendo yake. Al-Qur'anu fi wad wa huwa fi wadin akhar. Qur'an ipo sehemu nyingine katika wango tofauti na yeye yuko sehemu nyingine, ni vitu viwili haviendani, kwa sababu anasoma Qur'an mujarradu tilawa na hazingatia yalikuwa ndani ya Qur'an. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema afala yatadabbaruna al-Qur'an, hivi basi hawaizingatii hii Qur'an. Al-Allama Shawkani anasema dallat al-aya ala wujubi tadabbur al-Qur'an, aya hii inajulisha juu ya ulazima wajibu wa kuizingatia Qur'an na sio kusoma tu, kwa sababu hilo sio lengo la kuteremsha Qur'an. Kadhalika Allah aliposema alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati, wale ambao tumewapa wao kitab al-Qur'an na ikawa wanakisoma hiyo Qur'an ukweli wa kuisoma, sio kusoma tu. Haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wenye kuiamini hiyo Qur'an, wanaisoma ukweli wa kuisoma. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema walladhi nafsi biyadihi inna haqqa tilawatihi an yuhilla halalahu wa yuharrima haramahu wa yaqra'ahu kama anzalahu Allah. Ukweli wa kuisoma Qur'ani ni wewe kuhalalisha yale ambayo yamehalalishwa na Qur'an na kuyaharamisha ambayo yameharamishwa na Qur'an, na hilo huwezi kulipata isipokuwa kwa wewe kujua maana ya Qur'an na kuzingatia yale ambayo yanafahamishwa na hizo ayati, ndio utakuwa umeisoma Qur'an ukweli wa kuisoma. Kadhalika Shaukani akasema yatlunahu haqqa tilawatihi ay ya'maluna bima fihi, wanafanyia kazi yaliyoko ndani ya Qur'an. Hao ndio ambao wanasoma Qur'an haqqa tilawatihi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya al-Yahud ambao wanapondosha na kuzitoa maana ya maneno ya Allah kuyapeleka kwenye maana nyingine, akasema wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Na katika hao al-Yahud kuna ambao hawajui kitabu, hawajui kusoma, hakuna wanachokijua isipokuwa wanajua amani. Al-amani ni nini tutaeleza hapa, na hawakuwa wao isipokuwa wanadhani tu. Al-Allama Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala akataja katika maana ya neno al-amani, akasema al-amani at-tilawa, yani wanajua kusoma tu. Laisa lahum ilm, hawana wao elimu, duna at-tilawa, hawana wao elimu pasina, yani wanachokijua wao ni kule kusoma tu, duna tafahumin wa tadabbur, lakini wao hawana ufahamu wa hizo maana za al-Qur'an au maana ya kitabu cha Allah, lakini pia hawawezi kuzingatia wakati wanasoma. Na Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala pia ana maneno kama hayo, akasema dhamma Allahu almuharrifina alkitabi, Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya ambao wanapondosha maana ya kitabu chake, wal ummiyin, na amewasema vibaya wale wajinga, alladhina la ya'lamuna minhu illa mujarrad tilawa, wale ambao hawajui katika Qur'an isipokuwa kusoma tu, wanajua kisomo ni mahiri, kama ni makharijul huruf, kama ni sauti anayo nzuri, lakini anachokijua yeye ni hiko peke yake, duna tafahumin wala tadabbur, lakini hajui maana yake wala hazingatii wakati anasoma. Watu hawa pia Allah amewasema vibaya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesema waqala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ewe Allah, mtume anashtaki kwa Allah, hakika watu wangu wameifanya Qur'an ni kitu chenye kuhamwa, wameihama Qur'an. Al-Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema watarku tafahumihi wa tadabburihi min hujranihi, na kuacha kuifahamu maana ya Qur'an na kuacha kuizingatia Qur'an wakati unaisoma, huko ni miongoni mwa kuihama Qur'an. Kadhalika Al-Allama Ibn Al-Qayyim pia ana maneno kama hayo, akasema hajrul Qur'an anwa, kuihama Qur'an kuko kwa aina nyingi. Arrabi'u minha, aina ya nne katika hizo aina za kuihama Qur'an, akasema ni tarku tadabburihi wa tafahumihi, kuacha Kuizingatia Qur'an na kuacha kuifahamu maana ya Qur'an, wa maarifati ma arada bihi almutakallim, na kuacha kujua kile ambacho amekikusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo Qur'an, na wewe utahesabika miongoni mwa wale ambao wanaihama Qur'an. Kwa hiyo utaona ukisoma ayat mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza juu ya kuifahamu Qur'an na kujua maana yake, na ukifanya hivyo utaona kwamba ile imani inazidi. Idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, wakisomewa aya za Allah imani zao zinazidi. Kadhalika yakhiruna liladhqani sujada, au idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukia, wakisomewa aya za Allah basi wanaporomoka wakiwa wamesujudu na wakilia. Lakini wewe utalia vipi wakati usomaji wako ndo huo, unasoma tu haujui maana yake, wala hujilazimishi kujua, haujatenga siku ambayo kwamba wewe umekaa kwa ajili ya ibada hii ya kuisoma Qur'an na kujua maana yake na kufahamu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu ambayo ametaja al-Imam Muslim, amepokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wamajtama'a qaumun fi baitin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina. Hawajapatapo kujikusanya watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, masajid, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahu, na ikawa wanafundishana wao baina yao, huyu anamfundisha huyu na yule anamfundisha yule, kwa sababu wanajua maana yake, wanazingatia. Lakini wewe si katika hao, hujui maana wala hujifundishi, utapataje fadhila hii? Na watu ambao wanafanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa nazalat alaihim sakina, itateremka juu yao utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, na watafunikwa na wao na rahma ya Allah, wa haffatuhumul malaika, na malaika watawafunika kwamba wazao, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja hao kwa sifa njema na kuwasifia huko mbele za malaika, kwa sababu wanafundishana Qur'an na wanajua maana yake. Kadhalika Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi ambayo ametaja Imam Muslim anasema salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata laila, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja. Fakana idha marra bi aya, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopita kwenye aya ambayo fiha tasbihun sabbah, aya ambayo ndani yake kuna kumsifu Allah, na yeye anamsifu na kumtakasa Allah kutokana na makosa akiwa katika swala. Kadhalika wa idha marra bi su'alin sa'al, na akipita kwenye aya ambayo inaonyesha watu wamuombe Allah, na yeye anamuomba Allah katika fadhila zake, ima ni janna au kuomba kuepushwa na moto. Kadhalika idha marra bi ta'awudhin ta'awadh, na akipita kwenye aya ambazo zinataka watu wajikinge kwa Allah kutokana na nar au kutokana na sheitan, basi anajikinga kwa sababu anafahamu yale yaliyo katika maana zile aya. Lakini ikiwa wewe unafurahia kiraa cha imam na sauti yake na haujui maana yake, huwezi ukakutana na fadhila kama hizi. Inakuwa lengo la mmoja wetu ni kumaliza juzu au nusu juzu au juzu mbili, lakini hazingatii yale ambayo yako ndani yake. Ndio maana utaona watu wanasoma alisti'adha, ayatul kursi, lakini pamoja na hivyo hivyo wanakabwa usiku. Sheitani anakuja na anawakaba na amesoma ayatul kursi. Sasa ukitizama fasta'idh billah innahu huwa samiul alim, Allah anasema jikinge kwa Allah, lakini yeye ni as-sami, yasma'u ma taqul. Allah anakusikia wakati ule unasoma ayatul kursi, lakini alimu bima fi qalbik annaka ghafil. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama moyo wako wewe haupo pamoja na kile unachokisoma. Wewe unasoma lakini tayari hapo hapo unafikiria biashara ya kesho, unasoma huko sokoni, unasoma na hiri zako mkononi. Kwa hiyo Allah anakusikia wewe unasoma ayatul kursi, lakini alimu bima fi qalbi, Allah anajua kwamba wewe moyo wako hauko na kile unachokifanya, utaendelea kukabwa. Kadhalika al-Imam Ahmad ametaja hadithi kutoka kwa Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu, na yeye anasema kama nabii sallallahu alaihi wasallam laila, alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali katika usiku mmoja, faqaraa bi ayatin hatta asbah, akasoma aya moja peke yake mpaka akapambaukiwa na asubuhi. Aya moja peke yake, yarka'u biha wa yasjudu biha, aya hiyo hiyo akirukuu na akienda kusujudu, akirudi anasoma aya hiyo peke yake, hajazidisha. Aya hiyo alikuwa akisema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ewe Allah, ikiwa utawaadhibu wao, basi hao ni waja wako, wewe una haki ya kuwaadhibu kwa sababu wewe unawamiliki, na ikiwa utawasamehe, fa innaka antal aziz, hakika wewe ni mwenye nguvu, Sio kama umewasamehe kwa kushindwa kuwaadhibu, una nguvu, lakini pia ni Al-Hakim, unajua ni nani anafaa kuadhibiwa na nani asiyefaa kuadhibiwa, kwa kuweka kila jambo katika sehemu yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaikariri aya hii usiku kucha mpaka kunafika asubuhi katika swala yake ya qiyamul layl, kwa sababu anafahamu na kuzingatia yale yanayopatikana katika zile maana. Kila ukisoma ukirudia utaona kuna maana zinakuja ambazo lau ungesoma mara moja peke yake usingejigundua hilo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwasema vibaya makhawarij aliposema yaqrauna alquran la yujawizu taraqiyahum, wao wanasoma Qur'an lakini haivuki katika mishipa yao ya mabega kwenda kwenye nyoyo zao, imebaki katika ulimi. Al-Imam an-Nawawi katika sharh ya Sahih Muslim akiwa anasherehesha hadithi hii akasema laysa lahum hadhu min al-Qur'an, hao makhawarij hawana sehemu wao katika hii Qur'an isipokuwa mururu ala lisan, ni kule kuipitisha tu katika ndimi, wanasoma tu hivi lakini maana yake hawazingatii. Walaysa dhalika huwa al-matlub, na jambo hilo sio lenye kutakiwa. Kawe ni msomaji tu hauzingatii maana hilo, jambo hilo sio matlub, bali al-matlubu ta'aqquluhu wa tafahumuhu, lakini kinachohitajika ni kuitia akilini Qur'an na kuifahamu ili iweze kuingia katika moyo wako. Na Al-Allama Az-Zarkashi pia akazungumzia hadithi akasema dhammahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasema vibaya wao al-khawarij biihkami alfadhihi, kwa kuwa wanafanya uzuri wa kutamka matamshi ya Qur'an, makharijul huruf na kusoma wanafanya vizuri, lakini watarki tadabburihi wa tafahumihi, lakini wameacha kuizingatia Qur'an na kujua maana yake. Hilo sio jambo ambalo linahitajika. Watakana usome Qur'an kwa kuizingatia na kujua yale ambayo yaliyoko katika Qur'an. Tupige mfano kama sura moja au sura mbili ili kuzikumbusha nafsi ya kwamba iko haja ya kufanya tadabbur katika suratul Adiyat ambayo tunaisoma kila siku, wal Adiyat dhabha mpaka mwisho wa sura. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa al-khayl, anaapa kwa farasi, akisema anaapa kwa farasi ambao wanakimbia wakiwa wanatoa sauti, wakiwa wanatoa moto au cheche kwa kupiga kwato zao chini wakati wanakimbia, lakini ikiwa pia wanatimua vumbi, wakalivamia kundi la jeshi wakati wa asubuhi, wakajitosa katikati. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawazungumzia hawa farasi wakiwa wanakwenda kwenye vita, baada ya hapo akasema innal insana lirabbihi lakanud. Kuna munasaba gani baina ya kutajwa hawa farasi kisha na kuelezwa kwamba mwanadamu kwa Mola wake ni mwenye kukanusha neema? Baadhi ya wanachuoni wa balagha wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anatuashiria ya kwamba ewe mwanadamu, mtazame farasi ambaye ni bahima, hana akili, lakini anaipeleka nafsi yake katika maangamivu. Anaweza akaenda pale akauliwa na asirudi. Anafanya hivi kwa ajili ya kumshukuru yule ambaye anamlea na kumlisha kila siku. Sasa isiwe farasi ana akili zaidi kuliko wewe mwanadamu ambaye Allah amekupa kila kitu, amekupa neema mbalimbali, lakini unajisahau, haumshukuru Allah. Ndio maana baada ya kumtaja farasi akasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni mwenye kuzikufuru neema. Hata farasi pia kamshinda. Kwa hiyo ukiwa unasoma, usiwe unasoma tu farasi ukamaliza ukaendelea, zingatia yale ambayo yako ndani ya zile ayati. Mifano iko mingi kadhalika. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im mathalan, Allah anatuambia kisha atatuuliza yeye, tutaulizwa siku ya kiyama kuhusiana na zile neema ambazo tuko nazo. Angalia kam minan ni'am ambazo tuko nazo na hatumshukuru Allah, bali tunazikufuru kwa kuona kwamba ni neema ndogo. Watu wanamwaga mabiliani hapa kwa kwamba yamechacha, unamwaga vyakula na ulikuwa na uwezo wa kupima kiasi ambacho unaweza kukila ukakimaliza. Watu wanamwaga maji hovyo, baada ya mtu kuoga na nusu ndoo anaweza kuoga na ndoo tatu. Watu wanatupa nguo zingine wakazifanya na madekio, na kuna Waislamu wanahitajia. Watu wana pesa zao wanazitumia hovyo, ukanunua mabando ya kuangalia mambo ya ajabu huko kwenye internet. Zile zote ni niam ambazo wewe unazidharau na Allah atakwenda kukuuliza. Kwa sababu Al-Imam Tirmidhi ametaja athari kutoka kwa Zubair ibn al-Awwam ilipoteremka aya hii, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, qala Zubair ya Rasulullah wa ayyu an-na'im nus'alu anhu, neema gani sisi tutakwenda kuulizwa? Wa innama huma al-aswadan, na hakika si vinginevyo tulicho nacho sisi atamru wal ma, ni tende na maji tu. Hali ni ngumu. Na katika baadhi ya riwayat imekuja wa inna suyufana taqturu, na hakika panga zetu zinachuruzika damu, wal aduu qadimun, na aliyekuwa adui yuko mbele yetu, wako katika jihad, hawana chakula isipokuwa tende na maji. Kisha tutaulizwa. Qala ama innahu sayakun Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika si vinginevyo hilo la kuulizwa litakuwepo. Hata hayo maji unayotumia utaulizwa, wewe una neema ngapi unazichezea? Na aya hii waisoma kila siku, thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, alafu unarukuu. Tukimalizia hutuba ya kwanza kwa maneno ya Al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya salafu salih, nazala al-Qur'anu liyu'mala bihi, Qur'ani iliteremka ili ifanyiwe kazi, lakini fattakhadhu tilawatahu amala, watu wakageuza na kuifanya kule kusoma ndio amali yenyewe, hawafanyi kazi, wanasoma tu. Qala walihadha kana ahlul Qur'an, na kwa sababu hiyo basi wamekuwa wale ambao wanahesabiwa kwamba ni watu wa Qur'an, humul amiluna bihi, ni wale ambao wanaifanyia kazi Qur'an, wal amiluna bima fi, na wale ambao wanafanyia kazi yaliyo ndani ya hiyo Qur'an, wa in lam yahfadhuhu an dhahri qalbi, ijapo ikiwa wao hawajahifadhi hiyo Qur'an, hajahifadhi Qur'an lakini anafanyia kazi na kuzingatia maana yake, hao ndo ahlul Qur'an. Wa amma man hafidhahu, ama yule ambaye amehifadhi Qur'ani tu, walam yafhamu, na ikawa hakuijua Qur'an, hafahamu maana yake, walam ya'mal bima fi, na ikawa afanyi kazi yaliyoko ndani ya Qur'ani, falaysa min ahli, mtu huyo si katika watu wa Qur'an. Wa in aqama hurufahu iqamata sahm, ijapo atakuwa akisoma na kuzisimamisha herufi za Qur'an, makharijul huruf vizuri kama vile ulivyonyoka kile chembe mshale, hata kama anafanya hivyo, una sauti nzuri, una makharijul huruf mazuri, lakini muda wako haufanyii kazi, haufahamu yaliyo ndani yake, falaisa min ahli. Barakallahu lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أما وkuangalia salafu salih wale waliotutangulia katika swala la tadabbur bikitabillah, swala la kuzingatia Qur'an, tutataja baadhi ya athar zenye kuonyesha namna gani wale salaf walivyokuwa wakitilia umuhimu swala la kuizingatia Qur'an na sio kusoma tu. Al-Imam Adh-Dhahabi ametaja athar kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ta'allama Umar al-Baqara fi 12 sana. Umar bin Khattab alijifunza surat al-Baqara kwa miaka 12. Falamma khatamaha nahara jazura, wakati alipoimaliza akamchinja ngamia kwa furaha ya kuimaliza suratul Baqara kwa miaka 12. Hakuhitajia kusoma kaida, hakuhitajia kusoma nahwu wala sarfu wala elimu zingine, lakini ametumia miaka 12 aisoma suratul Baqara. Alikuwa akitadabbar na kuzingatia maana zake na kuhakikisha kila aya ameifanyia kazi. Kama anavyosema Ibn Mas'ud, anasema kana ar-rajul idha ta'allama 10 ayat, alikuwa mtu katika sisi masahaba akijifunza aya 10, lam yujawizuhunna, hazivuki hazipetuki kwenda kwenye kusoma aya nyingine, hatta ya'lama maaniyahunna wa ya'mala bihi, mpaka ajue maana hizo aya 10 na afanyie kazi. Kwa hiyo Umar miaka 12 aisoma suratul Baqara. Baada ya hapo furaha ile akaamua achinje ngamia. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambao wahitajia mambo mengi ili ufahamu Qur'an, iko wapi hima yako? Ratiba yako kuzingatia Qur'ani iko wapi? Na wengine wanasema hatujasoma lakini tudanganyi. Hawa ndo wana hali mbaya zaidi. Wakati Umar ibn Khattab ametumia miaka 12, wewe sijui utatumia miaka mingapi? Kadhalika Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema kana al-fadil min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi sadri hadhihi al-umma la yahfadhu min al-Qur'ani illa as-sura wa nahwaha. Alikuwa yule mbora katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni wa umma huu wa Kiislam, alikuwa hajahifadhi isipokuwa sura moja na mfano wake. Walikuwa wana sura chache, lakini waruzikul amala bihi, lakini waliruzukiwa, waliafikishwa kufanyia kazi yale ambayo wameyasoma. Wa inna man ba'dana, lakini wale ambao watakuja baada yetu, watakaokuja huko mbeleni, yaqra'u al-Qur'anu minhum as-sabiy wal-a'ma, atakuwa akisoma Qur'ani mtoto mdogo na kipofu, wala yurzakuna al-amal, lakini hawatoruzukiwa, hawatoafikishwa kufanyia kazi yaliyo ndani ya Qur'an. Na hii ndio hali yetu. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni hali mbaya, sio hali nzuri hiyo. Lakini pia Al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno hapa akasema, Inna alqur'ana qad qara'ahu abidun wa sibyan, hakika hii Qur'an ameisoma mtoto mdogo na wamesoma watumwa, wanaisoma Qur'an, kila mmoja anasoma. Lakini watu hawa laisa lahum ilmun bitawili, lakini wao hawana elimu ya maana ya hiyo Qur'an, tafsiri hawajui, wanasoma tu. Hata inna ahadahum la yaqul, utamsikia mmoja wao akisema qara'atul qur'ana kullahu fama asqattu minhu harfa, nimeisoma Qur'ani yote na sijadondosha hata herufi moja mwanzo mpaka mwisho. Qala waqad wallahi asqatahu kullahu, lakini mtu huyu lau utazingatia ni kama ameidondosha Qur'ani yote, kwa sababu la yura alqur'anu lahu fi khuluqin wala amal, haionekani kwake yeye Qur'ani katika matendo yake wala katika amal. Kisha akasema hata in ahadahum la yaqul, utamsikia mmoja wao akisema inni la aqra'u surata fi nafasi, mimi naweza kuisoma sura nzima kwa pumzi moja. Mtu akaanza wadhuha mpaka anamaliza kwa pumzi moja pasi na kusimama. Ndio kazi walionayo watu katika zama hizi. Qala wallahi laysa haula'i bilqurra, watu hawa wanakusoma Qur'ani kwa mtindo huu, hawa sio wasomaji hao, wala alulama wala alhukama wala alwara, mata kanat alqurra mithla hadha, watu hawa sio wanawachuoni wala sio watu wenye hikma wala sio watu wenye kujichunga, muda wa kuwa wanasoma Qur'ani kama kwa mtindo kama huu. La kathara Allahu fi nasi amthalahum, Allah subhanahu wa ta'ala asiwafanye kuwa wengi, kwa maana wawe wachache, asizidishe wingi wao kwa watu wa namna hii ambao wanaona kwamba Qur'an wanashindana kwa kuisoma kwa pumzi au kwa kuzisoma tu herufi zake pasi na kuzingatia maana zake. Allah asijalie wakawa wengi watu kama hawa, kwa sababu wanaharibu yale malengo ambayo Qur'an imeteremshwa kwa ajili yake. Kadhalika Muhammad ibn Ka'b Al-Quradhi rahimahullahu ta'ala anasema la an aqra fi lailati, mimi kusoma katika usiku wangu usiku mzima, hata asbaha, mpaka nikapambaukiwa nikawa nasoma bi idha zulzila wal qari'a, nikawa nasoma idha zulzilat pamoja na suratul qari'a, la azidu alayhima, sizidishi juu ya sura hizo mbili, nasoma hizo tu. Mimi kufanya hivi jambo hilo ni bora zaidi min an ahudha alqur'ana fi lailati hadha, kuliko kuisoma Qur'an haraka haraka kama wanaofanya watu wengine. Bora nisome sura chache nikafahamu na kuzingatia yale maana ambayo yanapatikana katika ayat, kwa sababu hilo ndio lengo la kuteremsha Qur'an. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkar ulul albab. Kadhalika Ibn Mas'ud pia ana maneno akasema, inna sa'uba alaina hifdhu alfadhi alquran, hakika sisi ilikuwa ni ngumu kwetu kuhifadhi matamshi ya Qur'an, wa sahula alaina alamalu bi, lakini ilikuwa ni wepesi kufanyia kazi ya Qur'an. Wa inna man ba'dana, na wale ambao watakuja baada yetu, yas'ubu alaihim alamalu bi, itakuwa ni kazi ngumu kufanyia kazi hiyo Qur'ani, lakini wayasulu alaihim hifdhu alfadhi, lakini itakuwa ni wepesi kwa wao kuhifadhi matamshi. Ni hali tulionayo, wajizingatie tu hapa. Lini ulikaa ukalia kwa ajili ya Allah? Kwa sababu kuna aya umeifahamu, kuna aya umeielewa. Ni siku gani? Una ratiba ya tadabbur al-Qur'an au kazi yako ni kusoma tu, maana hujui darasa unakimbia? Hiyo tadabbur utaipata lini? Tumalizie na maneno al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, akiwa anazungumzia faida za at-tadabbur al-Qur'an, akasema laysa shay'un anfa'a lil-'abdi fi ma'ashihi wa ma'adihi min tadabbur al-Qur'an, hakuna kitu ambacho kina manufaa zaidi kwa mja katika maisha yake ya dunia kadhalika maisha ya akhira kuliko kuizingatia Qur'ani, wa jam'i al-fikri ala maani, na kuikusanya fikra yake kufahamu maana ya Qur'ani. Hilo ndo jambo ambalo lina manufaa zaidi kuliko jambo lolote katika maisha ya mja. Qala fa innaha tutli'u al-'abda ala ma'alimi al-khairi wash-shar, anasema hizo ayat lau utazizingatia zitakufahamisha zile alama za khairi na alama za shari, bihadhafirihima, kwa njia zake zote, wa asbabihima, na sababu zake zote, wa thamaratihima, na matunda yake, matunda ya khairi na shari, wa maali ahlihima, na kujua mwisho wa watu hao, watu wa khairi na watu wa shari ni wapi. Ukizingatia Qur'an utayaona hayo, uone namna gani Allah alivyowasifia mujahidun, roho zao zimetiwa katika viwiliwili vya ndege, wako peponi, wanakula katika matunda ya peponi na kunywa katika mito ya kule peponi kwa sababu ya ile takwa yao. Soma Qur'ani utayaona hayo, usikae tu, fahamu, zingatia yale ambayo yako katika Al-Qur'an. Kadhalika akaendelea akasema fatushhidu al-akhirah, mtu anayezingatia maana ya Qur'an itakuwa ikimhudhurishia yeye akhira, hata kaannahu fia, mpaka anakuwa kana kwamba shaingia akhira.
Kwa vile anavyosoma zile ayat anaona kana kwamba na yeye ashaingia. Watughayibuhu ani dunya hatta kaannahu laysa fiha, na kule kuzingatia Qur'an kutakufanya wewe ukae mbali na dunia kana kwamba hauishi hapa duniani, kwa vile unavyoona katika alwa'd walwa'id ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waja wake wema na kuwaonya waja wake ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lifanye hilo, watumayizu lahu baina alhaqi walbatil, na zile ayat takuwekea upambanuzi baina ya haki na batil, fi kulli ma yakhtalifu fihi alalam, katika kila ambalo ulimwengu utakuwa ukitofautiana ndani yake katika jambo fulani, wewe zingatia Qur'an utapata kuiona haki. Kadhalika watu'tihi nuran wa furqanan yufarriqu bihi baina alhuda wadh-dhalal, na zile ayat zitakupa wewe ule uwezo na kipambanuzi cha kujua baina ya uongofu na baina ya upotevu, utalijua hilo. Watu'tihi quwwatan fi qalbihi, na maani za ayat katika Qur'an zitakupa nguvu katika moyo wako, wa hayatan wasi'a, na maisha mazuri yenye ukunjufu, wa shirahan wa bahja wa sururan, maisha yenye furaha. Fayasiru fi sha'nin wan nasu fi sha'nin akhar, mtu huyu anayezingatia Qur'an maisha yake atakuwa yako katika sehemu nyingine na watu wako jambo jingine. Yani wewe unavyoishi kama unazingatia Qur'an, maisha yako ni tofauti na watu wengine. Huwezi kuwa na stress, huwezi kuwa na mawazo kwa sababu kuna jambo limekupita, kwa sababu unatadabbar al-Qur'an kitabullah. Akaendelea mpaka akasema watasudduhu an iktihami turki al-bid'i wad-dalal, na hiyo Qur'an zile maana zake zitakuzuia wewe kuingia kwenye njia za bid'a na njia za upotevu. Watubasiruhu bihududi al-halal wal-haram, na itaweza kukupa uoni wa kujua mipaka ya halal na haram, ili usije ukaingia huko, kaingia katika al-ana'u at-tawil, kaingia katika tabu na mashaka marefu. Na kile utakapopata udhaifu katika kufanya ibada, kama ulikuwa unaswali qiyamul layl ukapata udhaifu ukawa umeshaanza kurudi nyuma, izingatie Qur'an. Fatunadihi kullama dha'afat azamatuhu, na hiyo Qur'an, zile maana za Qur'an zitakulingania wewe na kukukumbusha kila ambako utakuwa ile himma yako imepungua, zitakuwa zinakukumbusha kukwambia takaddama ar-rakbu wa fataka ad-dalil fallahaqa lahaka warahil arrahil. Inakukumbusha kwamba tayari msafara watu wema ushatangulia, umeshakuacha na ushakosa mtu kuongoza wewe. Usifanye juhudi ukutane nao, izingatie Qur'ani, itakukumbusha mengi, utaweza kulia kwa ajili ya Mola wako, na hiyo ni ibada pia, sababu Allah ameharamisha moto wake kwa mtu ambaye amelia kwa ajili ya Allah. Soma Qur'ani upate takwa, imani yako izidi, na huo umefikia yale malengo ya kuteremsha Qur'an. Fa'tasim billah wasta'in bihi, basi shikamana na Allah na mtake msaada. Wa qul hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.